Karibu mtazamaji, tuendelee na taarifa ya habari kwa habari za kimataifa. Madaktari nchini Kenya wamefika mahakamani kuitaka serikali yao itie saini ya kuwahakikishia kuwa wanapewa kinga. Maelfu ya wakimbizi kutoka Sudani Kusini wamemiminika katika kambi ya Lagaya nchini Sudani, na nchini Somalia watu kadhaa wamefariki kwa bomu lililoripuka katikati ya mji mkuu Mogadishu. Samadu Hassan na simulizi kamili.
Madaktari nchini Kenya wamekwenda mahakamani wakitaka kuona serikali yao inatia saini inayohakikisha wanapatiwa kinga. Kwa miezi mitatu, wafanyakazi 5,000 wa kitengo cha afya kote nchini wamekuwa kwenye mgomo kutaka kuongezewa mishahara pamoja na kuboreshewa mazingira ya kazi. Serikali imetoa sharti ama warejee kazini ifikapo Jumatatu ama wategemee kindumbwendumbwe kikali, na mahakama imesema itatoa maamuzi siku ya Jumanne. Wakati huo huo, madaktari wamesema watakubaliana na nyongeza ya asilimia 40 ya mshahara. Hadi sasa kuna kutunishiana misuli kati ya madaktari upande mmoja na serikali upande mwingine. Kila upande una msimamo wake, huku serikali ikisisitiza amri yake sharti itekelezwe, ama hatua kali zaidi za kinidhamu zichukuliwe dhidi ya madaktari wanaokaidi kwa kuendeleza mgomo. Kutoka hapo ni hadi Sudani Kusini. Ni mwendo mrefu kiguna njia madhira yanayowasibu wakimbizi hawa kutoka Sudani Kusini. Takriban miaka 6 iliyopita, Sudani Kusini iliupata uhuru wake toka hali iliyoiona kama kukandamizwa na Jamhuri ya Sudan, taifa lililoko kaskazini mwake. Lakini kipindi kifupi tu baada ya kupata uhuru, badala ya mageuzi hayo ya kisiasa kutafsiriwa kuwa na maana ya neema, Sudani Kusini ikatumbukia tena katika mparaganyo wa kisiasa, vita vya wenyewe kwa wenyewe, ambapo wanasiasa vigogo wanang'ang'ania madaraka, upande mmoja ukiwa na wafuasi wa Rais Salva Kiir wa nchi hiyo na mwingine ni aliyekuwa makamu wake Riek Machar. Na leo hii kwa mara nyingine, kiguu na njia, raia wake wamerejelea ukimbizi. Idadi yao wameendelea kukimiminika katika nchi waliopigana kujikomboa, kujitenga nayo, Sudan. Katika kambi ya Lagaya, jimbo la Nile, yani White Nile, takriban watu milioni 1.5 wamegeuka ukimbizi nje ya nchi yao. Jumla ya kambi 8 zimefunguliwa katika Sudan, na wafanyakazi wa misaada waliomo katika kambi hizo wanasema wenye kuwasili wanaonyesha uchovu mkubwa ukichangiwa na njaa kali. Katika tukio lingine, wafanyakazi 8 wa mashirika misaada wametekwa na waasi katika Sudani Kusini. Imeelezwa lengo la hatua hiyo ni kuona misaada inapelekwa katika eneo lao. Tunakamilisha na Somalia. Bomu lililotegwa ndani ya gari limelipuka karibu na hoteli moja katika mji mkuu wa Mogadishu. Kufikia watu 6 wamepoteza maisha. Hoteli husika iko kwenye barabara yenye shughuli nyingi katikati ya jiji hilo, na haraka kundi korofi la Al-Shabaab limedai kuhusika.
Naam, sauti ya Samadu Hassan ikikamilisha habari za kimataifa. Punde tutarejea kukujuza kilichojiri viwanjani.